Jamani, mnatuona eh? Uzuri wa mtu jamani ni sura, ni tabia.
Ni sura.
Maana
Tabia utafunzwa na walimwengu.
vitu vingi utaongezewaga. Kwa hiyo sura bibie, sura ndo kila kitu.
Mwanamke wigi, hasa ukiwa nalo, mtoto wa kike wigi.
Nimedamshi wewe na vimacho fulani.
Acha wewe Bi Fatma, jicho linaanguka hilo.
Hello.
Jamani, mwanamke kijola.
Wewe acha wenye vijola vyetu tupendeze.
Mwanamke kijola. Kuvaa kazi, kazi kukishikilia.
Kuvaa dela sio kazi.
Kazi kulishikilia shoga huko.
Na wewe wenye mpenzi, kupata mpenzi sio kazi.
Kazi kumkamatia.
Na umpepele mpaka mtoto wa mtu afikie kukata roho. Wewe sio kazi nyepesi.
Acha.
Kuna siku utanisimulia. Waendelea tu kutupostia. Waambie labda
Kunini? Unasema kunini shehe wangu nimesahau.
kutupostia, waendelee
Kutupostia, tuposti mpenzi. Watamuiba.
posti uwe
Watamuiba. Sasa hivi wanaume wadogo watamuiba. Nitapata wapi mwingine? Nitampata lakini kama sio yule. Kwa hiyo watamuiba. Nitapata tabu kwenda kuvunja nazi. Nitapata dhambi za bure.
ukavunja njia panda nazi kusudi.
Nazi, nimrudishe. Kitu hakiwezekani sasa hivi shehe wangu.
Jamani, sasa unavoficha mwanaume si watamuiba hivyo hivyo, watajua hana. Kwa hiyo mposti ili wajue unaye.
Amna bwana, amna kuposti, hata ukiposti kidogo kidogo tu sio sana.
Bibi, uzuri wa mwanamke.
Mwanamke kijola bibi we, hasa ukiwa nacho usikae kizembe.
Wewe usikae kizembe wewe.
Mwanamke jiposti na kijola chako kama mwanamke kweli.
Jiposti. Ya shwa. Uzuri kuringa. Ona uzuri afu na kujificha ficha umekuwa fuko.
Eti kama mzuri wewe linga tu, usiogope watu, watu si Mungu wa kuongea. Wewe linga.
We, bibi we, kuna watu wanaongea.
Piga picha, piga selfie kama msichana tukujue msichana, kama umezeeka tukujue umezeeka.
Jiselfie kwa.
Piga mapozi.
Na kwa mwelao.
Na koma yako leo usiogope. Mungu ndo akakuumba, unaogopa nini?
Sawa.
Mungu akuumba, utakosoa Mungu. Piga na komwe lako, hata macho yakiwa kumchuzi, piga linga msichana wewe, jishaue.
Jiamini.
Watu wengine wanafanya mambo usichanani, wanakuja kufanya uzee ndio wanakaa watu wanasema ovyo. Ukiwa msichana fanya kinachoruhusu wewe.
Na no hapo wane.
Piga mapigo ya kisichana, vaa nguo ambazo tujue hujaolewa.
Ya. Unavaa nguo kama unaenda msibani kweli.
Ukizeeka ndio hapo sasa. Ukiolewa tujue huyu kaolewa, ukizeeka tujue kazeeka. Ukiwa msichana vaa nguo za kisichana. Tupia, piga mapigo, piga nguo hata ukiinama hivi huku nyuma watu wasiangalie. Piga upendeze, msichana kupendeza. Abi Fatma hapa kapiga wigi, wigi la bei, wigi umeagizia China shoga yangu.
Ya, Urusi Japan huko limechukua wiki nzima mpaka kunifikia.
Muongo, na mimi utaniagizia. Una nini? Unatumia tu pesa zikuzoee kwa sababu msichana anataka matunzo, urembo.
Jamani, ukipata tumia.
Ukipata tumia, usiogope.
Na ukikosa jutia.
Ukikosa jutia.
Na ukikosa jutia kwa kweli.
Ya. Cha kujibanabana nini maisha yenyewe ni haya.
Amna haso, yani acha tu. Kama unatafuta wewe tumia, usiogope.
Kweli kabisa. Tunachoshauri pia, jitahidi kupata chako, usitegemee vya watu sana.
Usitegemee vya watu. Sasa hivi hiyo bwana imenigusa, ngoja nigeuke huko.
Watu wananyang'anya.
Sasa hivi mashoga wengi wanaiba mabwana za mashoga zao. Tamaa zinawaponza. Hivi wewe mtoto wa kike, kwa nini ukae ukatafuta mwanamume wako peke yako unaenda kuchukua wanaume za watu? Hivi una mshipa hata wa aibu unachukua mwanamume wa shoga. Tena mwanamume wa shoga yako mnashibana hivi.
Alafu mchana kweupe.
Mchana kweupe, wengine mpaka kwa tekelo wanaenda kwa waganga kuloga kupata mabwana wa mashoga zao.
Yani.
Ukiona hivyo na wewe ndio unatakiwa upambane shoga, penzi linasimamiwa.
Hata kama unasema hivyo wewe bora ungekuwa mtu mjui, mtu shoga yako, shida zako zote unakununulia yeye, afu bado unamwibia mwanamume.
Shoga sio ndugu dada. Shoga mtu baki. Na ndio maana hata mwanaume kaamua kumchukua wewe, kama umeshindwa kumshikilia ni wewe.
Amna. Amna bwana, hamna. Shinda kumshikilia vipi kwa mbuzi yule? Kumshikilia sawa, tunasema akiwa ndani akitoka huyo kwa wenzio.
Shika chako, shika chako.
Lakini hata kama mashoga tujifunze, tuache tamaa. Tamaa za kuja kutokea puani. We anachokutana mabesti.
Na usiseme mashoga, sema mabesti.
Shoga kitu kingine, watu watatafsiri kitu kingine.
Aya, mabesti wenyewe sasa wajiita ma BFF, watu wajifanya wameshibana, kila sehemu wanaenda wote, mapazi sijui wapi wapi. Mwisho wa siku unaenda kuiba bwana shoga yako. Hujui anachopitia shoga yako mpaka anapata kile ambacho wewe kinakuumiza roho. Anachopitia ni siri yake. Tunavamia mabwana watu haya, kinachotukuta, oh, mimi nimepewa mimba nimeachika, mimi nimefanywa hivi kwa sababu ya tamaa. Hujui shoga yako nini anachopitia, wewe unaenda kuiba
Na.
Utajua wewe,
bwana shoga yako.
Na.
utajua wewe.
Tupunguze njaa jamani wasichana, tupunguze njaa.
Ndio ujue kuna mambo ya koko dada wewe.
Njaa zitatuponza, tamaa sio nzuri. Rizika na ulichokuwa nacho. Mtu unaiba bwana shoga yako, hata mshipa aibu kusimama.
Ushasema bwana, watu wanaibua Mungu wewe bwana.
Midadalilo ya shingo imekusimama hivi, unazurura kwa waganga huku na kule, mashariki magharibi, kwenda kuloga kupata mwanaume bwana wa shoga yako.
Ushasema bwana.
Sasa bora we bwana, wengine mpaka wamefunga ndoa, lakini wewe bado kilio kinakufanya hii, na zote zinatokana kwa sababu ya roho mbaya.
Ushasema bwana.
Hiyo ni roho mbaya, wivu, na uchungu.
Mbona unaumia sana, umeibiwa nini?
Hata kama sijaibiwa mwenzangu, inawezekana nikawa nimemkuta.
Zaa basi.
Nizaa hivi. Nikizaa mtakaa nyinyi hapa.
Jamani.
Umesikia sasa Fatma? Yule hata anaye kichana nimemnuga.
Sawa.
Wa mashoga, mpunguze roho mbaya.
Yule umuoni.
Roho si ni roho mbaya, si ni tamaa, si ni nini, si nisemaje.
Ni roho za korosho.
Lakini tabia chafu mwache, roho za korosho.
Roho za
Mtu ana roho kama ile ya ndoano ya kuvulia samaki. Mwache roho mbaya. Mimi nimemaliza.
Jamani, afu kuna wakati mnavamia vamia tu, mnavamia wanaume afu wawatelekeze, wawaharibu, afu mwisho yote mwanze kusema
Mwanzo ulituambia. Mbona unakumaliza nitakuambia. Anaishirie na mtoto wako yule akuvamia sana. Na mchawi usinielezee tu status zake.
mwanze kusema jamani wanaume wote umbwa.
Nakwambia mbona anakugonga mtu pale kama chizi na wewe unamhadithia?
Umbwa wewe mwenyewe. Umbwa mwenyewe.
Kwa uzuri mimi mwanamume wangu yoyote yule ambaye niko naye aliyopita mpaka kwa sasa, ukimchukua asubuhi, jioni, penzi paja tena yote ananiambia upo nyonyo.
Njoo huku, njoo kwa wenzako huku. Piga kelele mbali huko, njoo huku. Njoo huku. Ala. Njoo huku. Waambie.
Shoga, kama umeshindwa kumtunza wenzako wanamchukua.
Ala.
Na tatizo mnaloharibu wenyewe, mnaambia siri zenu, mimi bwanangu ananipa. Nani anataka kukosa? Hebu nani hapa anataka kukosa shoga?
Hata kama ndo mtu atafute cha kwake.
Sio mambo ya koko. Mimi nasemaje? Hata mimi kiniambia tu bwanangu ananipa kwenye 6 kwa 6 na nini asomsolasina.
Sasa tunasema lakini hatumalizii vyote. Anampa, je, anampa nini?
Which problem to school that in down, mimi siwezi kuvumilia.
Je, anampa nini? Ndio watu wengine wanaharibiwa, wanachezea nini mifino kwa sababu ya mambo haya. Huyu shoga yako anakwambia.
Ah, kumbe anakupa. Kumbe anakupa nini?
Anakupa. Wewe usemi yote anayokupa unapohadisia, wewe shoga yangu tena yule anapewa, hebu ngoja na mimi niende. Ndio unakutana na vitu hivyo. Unaona mama nini unya nini amefanya nini?
Tatizo bwana wako mwenyewe hana kinyaa. Bwana mwenye kinyaa hawezi kutembea na demu wa rafiki yako. Ukiona hivyo bwana wako pia hana kinyaa. Na kama hana kinyaa ndo anasafishwa lungu tu, watu hawana watu hawana shombovu. Watu wamekaa sasa hivi kama majibwaboko.
Amna. Amna. Huyu inaonekana wote ndio wale wale. Kwanza toka unaniumiza toka.
Ha, basi subiri nikutetee.
Toka.
Jamani, unamchukuaje mwana wa mtu? Eh? Hivi kwani unamchukuaje mwana wa mtu? Mwanaume kaumbiwa tamaa, udugu wangu.
Sitaki.
Mwanaume ukijipeleka anakula, shoga yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona mademu wa watu, mabwana za watu, kaeni nao mbali, nyinyi mjisikie kinyama. Kushia lungu. Malungu alivyokuwa mengi hivi kila siku anazaa. Jamani, lakini bwana mimi ndio maana huku kaa sina point.
Anazaliwa mapya.
Wanaume unajua wachache sasa hivi.
Alafu wanaume wachache ujue.
Yaani wanaume wachache, tatizo sasa hivi wanaume wengi wameleft, na ndio maana watu tuko wengi wanawake jamani, tushie tukubalini tu watatu watatu, si mradi hatujaolewa.
Hamna kushare wewe bwana.
Mradi hatujaolewa, mradi hatujaolewa.
Hamna kushare, toka kwa hamna kushare hapa.
Wewe usijichanganye.
Alafu hivi aliyetoa sheria ya kusema mwanaume awe mmoja kwa mwanamke mmoja hivi ni nani lakini?
Ha? Mwanaume mmoja wanawake watano.
Hiyo nalo wazo
Ehe.
Hamna.
ile kama wazo.
Hawe kuweza, wewe unaweza.
Mimi siwezi, ila nitajitahidi.
Shughuli wewe huwezi. Shehe wangu wewe huwezi.
Na ndio maana nakwambiaje, mimi kwanza wangu, mtu wangu mimi hawezi kwenda kule kwa sababu mimi nimejitosheleza, mimi ni zaidi ya wanawake watano. Kila siku nakuwa mbunifu. Unajua kwenye mapenzi unatakiwa uwe kama mfanyabiashara. Kila siku ubuni, eh? Usinione shoga yangu naangalia ex napenda, naangalia style shoga yangu. Dogi dogi nipo, ngugu nipo.
Kwa hiyo ndo naambia wewe unajifunza show kwenye unajifunza.
Sijajifungia kwa ex, lakini kuna muda nafanya mazoezi. Si unaona nafanya mazoezi ya msamba, nataka nikisema mradi tu mtu nione kabisa. Na ndio maana bwana wako shoga yangu uumii. Wewe bwana anavaa. I enjoy huko, lakini akija kwetu anasema bwana anatakiwa aongee.
Naona
Sawa na
Unaona aibu, njoo hapa.
Jamani, haya bye jamani.
Ligi ilikuwa kubwa.
Labda
Haya, kwa elimu jamani.
nijiongeze tu kwa majina. Kwa majina naitwa Monica.
So Fatuma tena.
Ah, Fatuma pia. Na majina
Ah, Maria, mambo gani hayo Halima?
kama matatu hivi: Mariamu, Fatuma, Monica.
Shida yako Zainabu, unasahau sana.
Ah, Zainabu kumbe. Jamani, basi niseme bye kesho jamani. Hapa nipo na nani? Jina lako nani?
Jamani mimi naitwa Shani.
Kipepe. Huyu anaitwa Kipepe.
Shani, Shani mwenye shani zangu mjini.
Anaitwa Shani jamani, Shani.
Shani mwenye shani zangu mjini.
Tunaendelea tu kujiselfie jamani.
Sina baya. Tunajisafulia.
Au unajiselfia. Jamani, haya.
Huyu anayesema anachukua bwana yake mwambieni aseme subscribe. Akisema tu hapa naambia.
Subscribe.
Mwambie usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.
Subscribe. Usisahau kusubscribe. Nimejifunza shoga. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu.
Haya, asante.